Tumenyanyazwa na tunasikia kweli tumekosewa, kwa sababu tumekuwa tukiita wakubwa wetu wa kaunti mara nyingi. Mr. Bidu amekaa na sisi na alipromise ya kwamba atatutengenezea soko yetu hii ya Isiolo. Tukaambiwa tukae mahali moja, lakini tunashangaa kwa nini kuna watu wanakuja tena wanazungusha viazi. Viazi inazungushwa mpaka kwa manyata, watu wakipimiwa. Hakuna mtu akuja pale sokoni kutuuliza sisi tunauza nini. Ukienda pale utapata magunia mingi ile tunaitanga kufa, yaani ile viazi imeoza na ile imekuwa green, huwezi uzia mtu. Kwa sababu gani? Watu wameruhusiwa wanatembea wakiuza kila mahali na pikipiki na Probox, na watu wenye wanakata cess, badala ya waende washike hizo magari wanatudanganya, wao wanachukua ile pesa wanakula. Sisi tumechoka, hatujui hata kama tutalipa cess tena, kwa sababu hata hatujui hiyo cess tunatoa wapi. Watoto wetu sijui kama tena watasoma. Tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo itusikize. Jambo la pili, soko zingine zote ziko na mpangilio. Hakuna mgeni anakuja kwa soko anaingia kama public toilet. Ninafikiria hata saizi machoo ulipwa. Kwa nini kaunti ya Isiolo kila mtu mwenye atatoka popote atatoka anakuja anaingia, kuonyesha kaunti yetu haina mpangilio? Tunaomba kutoka gavana wetu Kuti atusikize na ajue kaunti yake haina mpangilio.
Mimi ninaongea nikiwa na huzuni na uchungu mwingi, sababu mimi na wenzetu hapa tumekuwa wauzaji wa viazi, tumekuwa na changamoto mara kwa mara, tumekuwa tuki raise our issues, lakini county assembly na county government ya Isiolo hawajakuwa concerned. Leo hii tumeamua ya kwamba tuchukue hatua na tuone kama kwamba tutasikizwa na tutengenezewe soko yetu kama wauzaji wa viazi. Kwa maana ukienda soko zingine, ukienda kama Meru, Meru kuna mpangilio mzuri. Ukienda kama gavana wa Kiraitu ametengeneza vijana, hakuna kuzungusha viazi town, hakuna kuzungusha cabbage town. Kila mtu anaenda kuuza vitu yake kwa soko, na kama kuna zile siku zimepangwa haswa siku ya kuuza, na hakuna kuzunguza hiyo vitu yote kwa town. Kila mtu wa biashara, ukienda soko ya Nakuru, Nairobi vile vile. Lakini hapa Isiolo mtu akilima vitu zake, akilima viazi yake, akilima mboga zake, anaweka kwa magari, wanakuja kudampu hapa Isiolo.
Sisi tumechoka, tumedhulumiwa, hatusikizwi. Tumepromisiwa mara mingi sana na Mr. Mbidu, tumekuwa na vikao na yeye, lakini bado sisi hatuuzi viazi. Tunaendelea kuona wale wakulima wanatuuzia viazi Meru na mahali kwingine ndio wanatufuata, wanakuja wanachafua soko, wanauza ile bei wanatuuzia naye kwa shamba, wanakuja na bucket, wanatembea door to door. Sisi viazi yetu inakuwa green. Tumechoka, tuko na watoto wa kulisha, tuko na watoto wako shule, lakini hawatusikizi. Tukikuja wanatupea fake promises. Tunataka kujua sisi ni wanani. Sisi kama wanabiashara wa viazi, sisi ni wanani? Tunaomba serikali hii ya kaunti watutengenezee soko. Kama karoti walikuwa na shida, walitengenezewa soko. Soko ya nguo ilitengenezewa soko, soko ya mandizi ilitengenezewa, hata ya mbuzi. Kwa nini inakuwa ni ngumu kwao kututengenezea sisi soko ya